Mikopo chechefu na yenyewe unajiuliza why mikopo chechefu? Hivi ingekuwa mabenki yetu hayo yanatoa mikopo ni banks za watu binafsi, kwenye rekodi zao kungekuwa na mikopo chechefu? Kusingekuwa. Wetu sisi wa serikali wanashindwa nini mpaka kunakuwa na mikopo chechefu? Kuna ushirikiano baina ya maafisa wa benki na hao wanaoenda kukopa, wana collide. Andika, nitakupitishia, ukipata changu hiki chako hiki. Hailipiki. Tunasema hapa mikopo chechefu. Kuna mtu mfanya biashara kakopa benki zetu 6 sijui 5, mabilioni kila benki, kachukua pesa yetu kaitoa nje na yeye kaondoka. Leo tunasema restructuring, mikopo chechefu, manake restructuring mlipompa huyu dhamana alizoweka zote feki, zote feki. Kama si ushirikiano kitu gani? Lakini watu wanazunguka, tunawatizama, tunawatizama, wapo na wanajua walichokifanya, lakini kwenye makaratasi kila mwaka mikopo chechefu, mikopo chechefu. Hii itachechemea mpaka tujirekebishe, na tunapochechemea na mikopo na nchi inachechemea. Lazima tujirekebishe. TTCL na biashara ya simu, frankly speaking, wameshindwa, waendeshe lile linalowezekana, washike mkongo ili wamonita wenzao. Wao wakijiingiza kwenye sekta ya simu, mkongo wa kwao ni kwanza kunakuwa hakuna fair ground. Kwa hiyo TTCL, hebu tuitizameni vizuri, hivi kweli wanaweza kuendelea na biashara ya simu hawa watu? Wafanye maeneo mengine, yapo mengi tu ambayo wangeweza kuyafanya kwa ufanisi, na wao wasimamie makampuni ya simu, wayasimamie, lakini sio wao kujiingiza kwenye simu. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tumeyatoa, sijui kwa nini kuna kitu gani. Aya. Urasimu katika manunuzi na sheria za manunuzi, hili nalo nilishalitolea maelekezo. Tuangazieni sheria zetu za manunuzi na hata zile taasisi tulizoziweka kusimamia manunuzi tuziangalieni kwa development tunayokwenda nayo leo, marekebisho gani yanatakiwa ili haya yanayoonekana yaondoke. Mengine ni kurekebisha mifumo tu, mifumo yetu hiyo ili yaondoke.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.